Karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali. This time tuko na mamake na Salama hapa pamoja na binti Husna. Wako wakipiga story moja mbili tatu hapa bwana. Usilolifahamu ni kwamba hawa ni mtu na mama yake wa hiari, yani mama wa hiari na mtoto wa hiari, alafu wao wameshibana, hawana shida kabisa, yani wako fair kabisa. Mama Salama, mambo vipi?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona uko na binti yako Husna.
Tunabadilishana mawazo
Na mawazo gani ya kubadilishana?
ya maisha. Sasa ukiwa huna mawazo sasa utakuwa chizi tena.
Ha?
Kwenye maisha lazima uwe na mawazo.
Kwa usipokuwa na mawazo unakuwa chizi.
Wewe utakuwa chizi sababu chizi hawazi kitu zaidi ya kwenda kuokota matakataka tu.
Ulishawahi kuwaza kununua ndege?
Kwa kweli kwenye ndege sijafikia kwa sababu hata baskeli sina, nawazaje ndege?
Kwa hiyo wewe ni chizi.
Sasa kwani chizi anawazaga kununua ndege?
Si usipokuwa na mawazo unakuwa chizi.
Yaani siwezi kuwaza kufanya kubwa zaidi wakati hili dogo la chini sijaliweza. Sijawaza kumiliki hata baskeli. Leo nikawaze kumiliki ndege jamani. Yaani sina gari, sina TV, nikanunue deki. Huyo unakuwa unakaribiana na utambo sasa.
Hapo. Kwamba umevuka viwango vya uchizi. Okay, Husna, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Sawa.
Nakuona bwana.
Nipo.
Umewaka mtoto mwenyewe.
Si bi harusi mtarajiwa.
Bi harusi mtarajiwa.
Mambo ya machicha.
Mama la Hassan. Mambo ya nini?
Ya machicha ya nazi. Unamkoboa tena.
Kwamba anajikoboa na machicha nazi.
Bibi Alu mtarajiwa.
Na kwamba bibi harusi huwa anapiga machicha nazi nini?
Mambo ya mapumba, machicha ya nazi unamkoboa, akitoka hapo mzungu akasome.
Jivu nini au jivu alihusiki?
Jivyo itakuwa linachubua sasa.
Unajua haya mambo bwana, mimi nilikuwa sijui bwana mambo mengine. Okay. Vipi bwana, harusi imekakaaje kwanza?
Kiukweli harusi iko vizuri na inaendelea vizuri, na kikao chetu kwa sababu tumejipanga hakina hata mbwembwe. Jumapili ijayo ndio kikao cha mwisho, tutawaalika tu siku ya shughuli.
Na vipi Kigoma kitakuwepo?
Yaani usiulize hapo kila kitu.
Bi harusi atacheza?
Atakuwa tena huyo nani? Nani anaitwa sijui yule Mwajuma Ndala ndefu sasa. Shughuli yake na yeye ajimwemweshe. Kuna nyimbo zake anazotakiwa acheze lakini sio Kigoma kwa kweli.
Ashangedele.
Sasa yeye atakuwa mambo ya Shangedele.
Unaweza kucheza lakini hata kabla basi.
Naweza kabla mziki uko wapi jamani?
Niambie ucheze.
Hapana. Kwa leo hapana.
Kwa nini?
Mimi sasa hivi cheza ovyo sije nikadondoka bure nikajiumiza.
Alafu una aibu sana bibi harusi, utaweza kweli show?
Naweza.
Anajifunza confidence za bibi harusi. Unajua bibi harusi utakiwe macho wai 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 wai. Kavyo ume nani umetembea na mkweo. Wanakuwa uwe na kidogo na aibu.
Kama hiyo ndio ujishikeshike mikono kweli.
Mwisho wake kwa na mti angeukatakata.
Ndio enzi zile bwana Masama, nadhani unakuzikumbuka bwana, watoto wadogo hawajui lolote hawa nao. Enzi zile bwana, mtu unakutana na mshikaji yani design kama ni unafanya fanya kisigino mpaka chini panachimbika yani. Au una
Na kama ni kuna mti basi hapo chini umeusaidia kuupruni mwenyewe pasipo wenye mti wao kufanyia kazi
tawi moja moja yani mpaka anaisha.
mpaka yanaisha.
Ndio namuona kama mwanao Husna hivi.
Kwa kweli.
Vipi lakini Husna, unavyomuona Hasani vipi, maisha yataenda kabisa?
Sana tu. Kabisa.
Na una uhakika kabisa kila kitu kitakaa sawa?
Nina uhakika.
Na Masalama, nataka tuzungumzie huyu binti anaitwa Tifa.
Oh.
Si unajua ndio mume halali bwana, mke halali wa Hasani.
X, X, X. Kuna mke kuna X.
Ex, lakini ila yeye ndio bi mkubwa yani, kwa sababu talaka hajapewa.
Kama Hasani akiamua kuweka mitala, hayo maamuzi anayo bwana harusi.
Talaka hamna, talaka haijarudi mzee.
Talaka haijarudi. Mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa na mzazi mwenzangu wa mara ya kwanza kabisa mpaka leo talaka hajanipa, lakini tayari anaishi na mwanamke pale, na maana sio tayari tushaachana hivi, kwa sababu alipotoka hapo Latifa alienda kuolewa na mwanaume mwingine.
Okay, amua.
Sasa yeye hata asipotoa talaka basi tena imeisha hiyo.
Kwa nini? Inatokea labda wewe leo umeamua kwenda kulivuruga pale pap, tuanze maisha, atakukataa.
So kweli nitaonekana chizi kabisa, hata jamii itanishangaa.
Inakushangaaje wakati
Mtu tayari kashaamua kufanya maamuzi na mtu mwingine. Leo tena mimi niende nikajifanya eti na mimi najitoa akili naenda kukaa. Hapana, sio kweli.
Lakini Husna, unafahamu kwamba Hasani hajarudisha nini talaka kwa Tifa?
Ndio imeisha hiyo. Si yeye ipo na mume wake.
Lakini unachokifanya sio poa. Wewe ukifanyiwa inakuwaje yani kwa mfano?
Ukiwaza hivyo kwenye maisha utoboi.
Eti useme una miguu membamba uogope kuvaa kimini.
Mm.
Sasa wewe utapitwa na katalogi zote za dunia.
Sio kweli. Mm.
Kwa sababu kuna vitu vinaenda na wakati.
Mm.
Kuna msimu inakuwa basketi marefu.
Mm.
Kuna msimu vinakuja vimini.
Mm.
Eti wewe una kitambi uogope kununua loktop. Pandisha sketi mpaka hapa.
Eh.
Kisha na wewe loktop uonekane na wewe ulivaaga. Kwani utakuwa unapitwa tu na hadisia.
Ah. Eh. Da. Hapo nimekuelewa sana hapo, yani kwamba
Kwa hiyo sio kila kitu lazima vikupite jamani. Vingine inabidi uvae hata kibabe.
unakaza tu yani ile kibisi yani.
Ili mradi uonekane na wewe ulivaa.
Ah. Kwa hiyo Masalama vipi katika kukua kwako na wewe vipi hizo? Unasema nini hizo? Loktop sijui nini?
Kulokutopu.
Loku?
Hizo hizo bwana, leo usichoshe.
Loktop. Na wewe vipi ushazipiga sana?
Sasa mimi naishi kitambi changu. Mimi ndo sitakagi kaeka za aibu.
Mm.
Sasa ishi kitambi.
Mm. Mm.
Ukaniambia nikavae sketi ya bigiji.
Eh.
Nitachekesha jamii mimi.
Kiaje sasa?
Nani uko nyuma kwenyewe Mungu aliniambia kwendaga huko duniani kafanye kaeka zako za umbea.
Eh?
Leo mimi huko nyuma nilipokuwa mbaya kavae sketi ya bigiji mimi. Kujicholesha siwezi. Kitambi hichi hapa. Mungu huko nyuma mashallah akunipendelea. Leo nikakula sketi ya bigiji mimi hata kuchekesha taifa. Kuna vitu vingine vinatakiwa vikupite na vingine vinatakiwa ukomae navyo. Sasa vile ambavyo hutaki vikupite, usivilazimishe.
Kwamba akakwambia wewe nenda kaendelee na mishemishe zako.
Sasa umbea duniani.
Ah.
Hajataka hata mambo mengi kuniweka kwake, anisubirie mpaka nitafutie na hilo tako.
Mm.
Kaona nitamchelewesha.
Da. Sawa bwana. Binti Husna, niambie.
Mm. Poa.
Tunakaribia sasa hivi harusi kama ambavyo umetuambia.
Eh.
Na upande wa nani? Wa mama mkwe wako Masani, design kama hauko vizuri sana.
Mm.
Afu wewe unapoteza muda tu kuandaa harusi. Kwa nini usipoteze muda hata kwenda kutengeneza mambo vizuri? Si unajua ukimaliza kuoa lazima uende kuolewa, lazima uende ukweni bwana.
Ah, yaani wenyewe tunasemaga Waswahili lakini penda mume inatosha.
Mm?
Mm.
Mwenyewe Hasani.
Yeah.
Ah, wewe. Si tunamjua Hasani tia maji tia maji yule.
Ndio hivyo kwake mimi nishafika naye kwangu kafika.
Unajua nini?
Mm.
Hasani alishawahi kuwa na bibi mmoja hivi.
Mhm.
Chawi balaa.
Ni huko yashapitaga hayo.
Inaitwa Madija.
Yashapita.
Hasani katoka kaenda kwa Hadija tena.
Mhm.
Yaani kapiga kuku na mayai yake. Hasani katoka, wakati huo bado anamsaliti mke wake Tifa.
Mhm.
Sasa hivi bado kaendelea kumsaliti mke wake, anakuja kwako.
Eh,
Wewe hujafikiria kwamba baadaye anaweza kaja kukusaliti na wewe? Masalama anajua hayo, hataki kukwambia.
hapana.
Au ashakwambia?
Sasa kwa nini umwambie mambo ya kihenga uharibu jambo?
Eh?
Kuna mambo mengine hayafai kuyazungumza.
Eh. Eh.
Unaangalia, je, huyo mtu unayempa hilo jambo kwamba kompresa yake nzima.
Mm.
Sasa sijawahi kuipima kompresa ya mwanangu hapa.
Mm.
Niangalie inafanya kazi au ndo ukiweka maji inamwaga.
Mm. Mm.
Kwa hapo ndo sijajua. Kwa hiyo unatakiwa ucheze na umwangalie kwanza. Vitu kama hivi unaweza ukamhadisia tayari kashaingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Pale unajua kabisa kutoka hawezi bila talaka.
Mm. Ah, shakuelewa. Kwa hiyo sasa kuhusiana